Tumekuwa na siku mbili za baraka kubwa na leo ni siku ya tatu kwa jioni. Kwa sababu mtumishi wa Mungu aliomba. Mimi nilitaka anzie Jumatano kabisa, lakini akasema nina mambo mengi, lakini pia nina safari na bado tena narudi Arusha. Sasa jamani, amesema narudi Arusha, si tupige na makofi na vigelegele? Hivi wangapi wakisikia Bishop Tengu Yoka yuko mahali watakwenda? Haya bwana Bishop Olam, nimekuletea hao watu wanakuja tu. Ni kabla sijamleta mtumishi wa Mungu, tumekuwa tukifanya kazi pamoja na Bishop Olam Mustafa, mnafikiri mnamfahamu, yuko pale Gloryland, lakini sikumbuki kama aliwahi kuja kwenye mkutano kama wa leo. Mnaonaje jamani, mtumishi wa Mungu atusalimie? Si ni baraka kubwa? Na yeye amevaa mavazi kabisa yale ya Kinigeria. Ukienda nyumbani waambia leo tulikuwa na askofu wa Kinigeria pia alitutembelea kanisani. Si ni baraka? Hebu pigia makofi wakati bishop anakuja kutusalimia. Karibu sana baba. Salimia watu wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mahali pazuri. Mwambie jirani yako hapa ni mahali pazuri. Amen. Mungu awabariki sana, na ninajua umejifunza vitu vingi, na leo na kesho hai moto itawaka kwa jina la Yesu. Bishop, Mungu akubariki sana.
Makofi kwa ajili ya askofu wetu jamani. Ndio tukikwambia njoo kwenye makongamano. Hivi mwahi kuona askofu anakuja na vazi la namna hii? Hizi ndio baraka zenyewe. Mwambie mwenzako hizo ndio baraka zenyewe. Unajua unapata ni exposure, unazidi kujifunza mambo mapya kwamba Bwana ana watu wengi na Bwana anatubariki. Oh, tusimpunje mtumishi wa Mungu. Ila leo naomba tunahakikisha tunamalizia mpaka mwisho, asitoke mtu. Maana baada ya kumaliza tunatoa sadaka. Hatuna muda. Kwa hiyo tusiende na sadaka yetu. Tunataka tumbariki Bwana. Bwana ameahidi anaenda kutuponya leo. Amen. Bwana ameahidi anaenda kutujaza Roho Mtakatifu kwa upya tena, tupate kufurika kabisa kabisa. Hebu tusimame kwa miguu yetu wakati tunakwenda kumleta mtumishi wa Mungu mahali hapa, na ni jioni ya baraka kubwa. Natamani anapokuja mahali hapa tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Amen.
Yeah, it's okay. Bwana asifiwe. Point number one, I greet you.
Jambo la kwanza ninawasalimu.
You are wonderful people.
Nyie ni watu wa ajabu sana.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because you love Jesus.
Kwa sababu mnampenda Yesu.
You are wonderful people. Before I can go on, I want to say thank you to the man of the house.
Kabla sijaendelea nataka niseme asante kwa mtumishi wa nyumba hii.
This is a wonderful bishop.
Ni askofu wa pekee.
I told you yesterday, by his order we are standing here.
Niliwaambia jana, kwa sababu ya mamlaka yake ndio maana tumesimama hapa.
By his permission we speak here.
Kwa sababu ya kuruhusiwa kwake ndio maana sisi tunazungumza hapa.
You know, this is his altar.
Kwa sababu unajua hii ni madhabahu yake, sio ya kwetu.
It's not ours. So we are operating under this powerful anointing.
Kwa hiyo tunafanya au tunatumika juu ya mafuta yake mtumishi.
Amen.
Amen.
And also I want to thank Bishop Olam.
Na pia nataka kumshukuru Askofu Olam,
This is my brother.
ni kaka yangu.
I'm just happy to see him come. You know, yesterday he didn't come, but today he came. I think maybe tomorrow he will come again.
Ninafurahi kwamba yuko hapa. Jana sikumuona lakini leo yupo, labda na kesho atakuja tena.
Ama namna gani? Now, we want to read the scripture.
Sasa tunataka kusoma maandiko.
Matthew chapter 7,
Mathayo sura ya 7
verse number 11.
na ule mstari wa 11. Mathayo 7 na ule mstari wa 11.
Read.
Biblia inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
7.
Mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Speak to us, O God,
Tunaomba uzungumze nasi Baba katika njia ya pekee.
in a special way, using the language we understand.
Tumia lugha ambayo tunaielewa.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen. God bless you.
Amen.
Have your seat, you wonderful people.
Mungu akubariki. Unaweza ukakaa.
And I told you I came with Pastor James.
Niliwaambia pia tulikuja na mchungaji James.
For those who have not seen him, he's here. James, stand and just wave. That's Pastor James.
Huyo ni mchungaji James ambaye tumekuja naye.
He's one of our pastors.
Ni mmoja kati ya wachungaji wetu.
A young man God is using mightily.
Ni kijana ambaye Mungu anamtumia sana.
Hallelujah.
Amen.
And we thank God that he agreed to come.
Na tunamshukuru Mungu kwamba alikubali kuja.
My wife told me, you cannot go alone.
Mke wangu aliniambia huwezi kwenda peke yako.
You must go with somebody.
Ni lazima uende na mtu.
I said, no, I can just drive because Bwana Muna is waiting for me at the border. So I just drive. She said, no, no, no. You need to go with somebody.
Aliniambia kwamba ninaweza tu nikaendesha kwa sababu mchungaji Muna ananisubiri pale boda, lakini akasema hapana, lazima uende na mtu.
So I had to pick James.
Kwa hiyo ndio maana nilimchukua James.
Amen.
Amen.
Now, I want to come slowly
Nataka niende taratibu
so that we see what God wants us to know today.
ili tuone kile ambacho Mungu anataka tukitazame leo hii.
Jesus says
Yesu alisema
to the believers, he was not speaking to the heathens,
kwa waaminio, hakuwa anazungumza kwa watu wasioamini, lakini kwa wale wanaoamini.
but the believers. He said, if you who are evil,
Akasema, ikiwa ninyi mlio waovu
you know how to give good things to your own sons and daughters,
mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
how much more the Father who is in heaven,
je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni,
a holy God,
Mungu mtakatifu,
will give good things to people who come after him.
atawapa mema wale wamwombao?
So this is just amazed me. Jesus saying, you who are evil.
Hii inanishangaza sana Yesu aliposema kwamba ninyi mlio waovu.
Do you know if today I call you an evil person,
Unajua leo kama nitakuita wewe ni mwovu,
you are going to fight me?
utakwenda kupigana na mimi.
Kweli ama hapana? But Jesus, looking at people,
Lakini Yesu aliwaangalia wale watu, wale wanafunzi wake, washirika wa kanisa lake,
disciples, members of his church, and says, you who are evil,
akasema ninyi mlio waovu,
if you know how to give good things to your children,
kama mnajua kuwapa mema watoto wenu,
how much more your Father who is in heaven, who is holy,
je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni ambaye ni mtakatifu, ambaye atawapa mambo mema mnapomwomba?
will give good things when you pray? Ask your neighbor,
Hebu muulize jirani yako, je, wewe ni mwenye dhambi?
are you evil? Hapana mwenye dhambi, evil.
Wewe muovu?
Usibadilishe. Hata kama iko na ukali, ile njoo Biblia iliandika. Ama namna gani? Hiyo Biblia inaandika njoo ile tunasema. Kuna watu wanajaribu kubembeleza Biblia au hapana kuibembeleza kama Mungu hajaibembeleza. Bwana asifiwe. Ule uko na huruma kuliko sisi, si ni Mungu. Aha. Uliza ndugu yako, are you evil? Tafsiri kwa Kiswahili.
Muulize ndugu yako kwamba je, wewe ni muovu?
Amekujibu nini? Umwambie akujibu. Hallelujah. You know, sometimes we can try to pretend,
Unajua wakati mwingine tunaweza tukajifanya,
but God knows who we are.
Lakini Mungu anatujua sisi ni akina nani.
He knows that we are sinners.
Anatujua kwamba sisi ni wenye dhambi.
We are people who hate others.
Sisi ni watu tunaowachukia watu wengine
We don't forgive others.
kwa sababu hatuwasamei wengine.
We just carry others in our hearts.
Tunawabeba watu wengine kwenye mioyo yetu.
We gossip. We gossip.
Tunawasengenya.
So we do so many things.
Kwa hiyo tunafanya mambo mengi na Mungu anajua
And God knows. Even the intentions of our hearts,
hata yale mawazo ya mioyo yetu ni mabaya.
they are bad. If we enter heaven, we will not enter because of who we are.
Kama tutaingia mbinguni, hatutaingia kwa sababu sisi ni akina nani.
We will enter because of what Jesus did at the cross of Calvary.
Tutaingia kwa sababu kile Yesu alichofanya pale msalabani.
Jesus paid the price
Kwa sababu Mungu alilipa gharama
so that we can enter heaven.
ili sisi tuweze kuingia mbinguni.
Religion will try to tell us
La dini inaweza ikatuambia
that you try your best to enter heaven.
kwamba fanya uwezavyo ili uweze kuingia mbinguni.
So you see people, they are not happy in church.
Kwa hiyo unaona watu hawana furaha ndani ya kanisa kwa sababu wanapojitazama wao wanajiona kwamba ni wenye dhambi.
Because when they look at themselves, they know they are sinners. So they are not happy in church.
Kwa hiyo hawana furaha ndani ya kanisa.
Even when you tell them about receiving from God,
Hata kama wanapoambia waweze kupokea kutoka kwa Mungu,
they see they don't deserve anything from God.
wanajihisi kwamba hawastahili chochote kutoka kwa Mungu kwa sababu ni wenye dhambi.
Because they are sinners. And that is the first roadblock from receiving from God.
Na hiyo ndio kitu kinachotuzuia kuweza kupokea kutoka kwa Mungu.
Because once you disqualify yourself,
Pale ambapo unajidharau wewe mwenyewe na kujishusha,
once you disqualify yourself,
pale ambapo unajishusha wewe mwenyewe.
tuseme unapojidisqualify. Aha, wewe peke yako unaposema mimi sistahili, automatically hauna sehemu katika hii mambo. Bwana asifiwe.
Amen.
So kwa sababu ya hiyo Yesu akaja akatazama Wakristo wale walikuwa wanamfuata, walikuwa Wakristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa kanisa lake. Yesu anasimama mbele ya kanisa lake, hakutofautisha kusema ninyi wazee wa kanisa, ninyi ni watakatifu, hawa tu Wakristo ndio wenye dhambi. Hapana, Petro alikuwemo ndani mwao, Yohana hapo hapo. Akaangalia wote akasema, ninyi walio waovu, kama mnajua kupatia watoto wenu mambo mazuri, itakuwaje Mungu ambaye si muovu, Mungu ambaye ni mtakatifu, atanyima wale wanakuja kwake? Are we together? Manake mtu hawezi kusema amequalify kuingia mbinguni ama kusema katika presence ya Mungu bila ama nje ya kile Yesu alitimiza pale Calvary. Are we in this place? Mbona mnaniangalia namna hiyo? Maana yake wewe uko powerful. Wewe kwa nguvu yako utaingia mbinguni. Nani hapa ana do you know that mpaka wenyewe wale walileta sheria kama Musa, yeye ndio alikuwa kumlima, akaongea na Mungu, akapewa hiyo mawe iko na sheria, akashuka nayo kumlima.
Unajua kwamba
Siku Musa alikufa, shetani akashuka akasema, huyu ni mtumishi yangu, amenitumikia kazi sana, tutaenda naye kwangu. Siko kwa Biblia yako, kitabu ya Yuda, kweli ama hapana?
ni kweli.
So ilibidi Mikaeli ashuke na vita kusema hapana, Musa haendi. Sasa kama mwenyewe alileta sheria, mwenyewe custodian, mlinda sheria, shetani anasema huyu ni wangu, amenitumikia, wewe ni nani? Wacha kujidu. Ninapokuambia mambo ya Mungu sema amen. Sema Mungu unisaidie, na wewe utasaidika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, tukikataa hii maandiko maana yake Yesu ni muongo. Na kama Yesu si muongo tuseme amen. Anasema ninyi walio waovu. Unajua kuanzia asubuhi leo mpaka saa hii umetenda uovu ngapi? Unajua ni uovu ngapi umetenda? Watu wanafikiria uovu ni niende ba. Oh, si kwenda ba, sijatenda uovu. Uovu niende kwa mganga, sijaenda kwa mganga, sijatenda uovu. Isn't it? Katika mawazo Yesu anasema uovu inatoka wapi? Ndani.
Wacha hata kukunywa pombe kule ndani kwanza, njoo factory ya uovu yote, kiwanda factory, si ni kiwanda iko hapo ndani. Unaangalia unatamani, unaangalia unachukia, unaangalia unafikiria. Hiyo vitu yote katika ile laini, tuseme ni laini ama nini? Line ile utakatifu ya Mungu. Akisema mutembee naye kuanzia asubuhi 6 ya asubuhi mpaka 6 ya jioni, utakuwa umelungula, bamekuchoma, umekufa, uko majifu, hautaweza. Ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Manake God is too much. It's too much. Anakushika tu mkono, anasema ola mkuya twende 6 asubuhi. Hata sijui kama utafika saa 3. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ya hali yake halisi yake kama Mungu ni mtakatifu sana. Njoo unapata watu kama Musa hawasimami. Biblia inaongea habari ya kuhani mkubwa alikuwa ni Yoshua, ule kuhani mkubwa. Hapana, jana Haruni, ule mwingine Yoshua alisimama mbele ya Mungu, anaitwa Yoshua, kuhani mkubwa. Biblia inasema akasimama mbele ya Mungu, amevaa manguo ya uchafu. Shetani anasimama pale, anasema angalia huyu mtu vile na manguo ya uchafu. Mtu wa manguo ya uchafu hivi Mungu hawezi kuingia mbinguni. Akiingia hata mimi niingie. Na huyu kuhani mkubwa, fikiria kuhani mkubwa njoo anaingia kama mahali patakatifu kuombea watu. Mwenye kuombea watu sasa ni mchafu. Wakati anakufa akasimama pale katika ile mahali ya mahakama ya Mungu, amevaa manguo ya uchafu. Ile uchafu manake imeandika mambo ile ya huyu mtu ametenda ni mingi sana. Shetani anasema nimekuja kumchukua. Mungu anasema hapana, huyu hautachukua, ni wangu. Kisha akasema mtoshe ile manguo ya uchafu yuko nayo. Bakaya pale baanza kumtosha manguo ya uchafu kuhani mkubwa. Sasa kama kuhani yuko na manguo ya uchafu, wewe ni nani? Tukipenda kupokea vitu vya Mungu, kitu ya kwanza ni kuondoa kiburi. Kitu ya pili kujiachilia katika wema wa Mungu.
Amen.
Jiachilia katika mkono ya Mungu.
Amen.
Sasa pale ndio tunafikia mahali ya kupokea vitu vya Mungu. Wewe uniambie, kama Yesu anasema ninyi walio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, je, Mungu wa mbinguni katika mji ya Mbuji-Mayi karibu na soko kubwa inaitwa Bakwadianga, palikuwa mama moja mwenda wazimu kupindukia, anatembea amevaa manguo ya uchafu, anakula takataka kwa barabara. Kwa wakati fulani ikaonekana yule mama iko na mimba, na watu wakaona mama kabisa mwendo wazimu amepata mimba. Ukaanza kujiuliza hii mimba imetoka wapi? Na huyu mama ni mwendo wazimu. Mama alichukua hiyo mimba yake mpaka ikakomaa ikawa mkubwa kabisa. Siku moja inaonekana ilikuwa ni usiku, akazaa. Kwa sababu asubuhi yake alionekana iko na katoto kabebe kamweupe, na ingawa ni mwendo wazimu, alijua kwamba lazima nitanyonyesha nani? Mtoto yangu. Na akawa iko nanyonyesha mtoto. Aikamata maji ya uchafu anakunywa, hiyo maji anakamata anapatia mtoto yake. Anajua mtoto yangu pia lazima atakunywa maji, na huyu ni mwenda wazimu. Wanasema iko mwenda wazimu, amepoteza fahamu, amepoteza akili, lakini anajua huyu ni mtoto yangu na anamutunza. Je, Mungu ambaye ni mtakatifu. Siku moja niliona mama moja Lubumbashi eko anazomewa kwa sababu alienda kuiba. Aliona watu wake wako na njaa, akaona njaa yao iko too much, akasikia roho inauma, akasema je, watoto watakaa hivi? Akaenda kuiba mahali kwa sababu akuje kupatia watoto wake chakula. Vile alienda kuiba akashikwa huko. Nikaona wako wanapita naye kwa barabara, watoto kidogo wanamfuata, wako wanazomea, mwizi, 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 mwizi. Na ni mwizi nini? Ameiba chakula. Walipomuuliza mbona uliiba, wanamfikisha kwa chifu, mbona uliiba wewe? Anasema watoto yangu hawajakula kwa siku 3, na mimi nikafikiria sina mahali naweza kupata chakula, nikasema basi sitaona wakikufa nikiona na macho yangu, ndio maana nilienda kuiba. Wewe uniambie, huyu mama ni mtenda dhambi, huyu mama ni muovu.
Lakini katika uovu wake anasema sitaangalia watoto yangu wafe na njaa, hata kama ni kuaibika wacha niaibike, hata kama watanizomea wacha wanizomee, hata kama watu watanitukana wacha wanitukane, bora nihakikishe siku ya leo watoto hao wameweka kitu kwa mdomo yao. Ule ndio mtu mwenye dhambi, mtu muovu, mtenda dhambi mama. Sasa je, huyu Mungu mbona tunaomba hatupati? Mbona unaomba kitu moja lazima uombe miaka 10? Je, Mungu ni Mungu anakujaka amechelewa? Mimi naomba ndoa, Mungu nipatie ndoa. Ndoa iko mzuri, iko tamu. Wakati mtu ungali kijana, una enjoy katika ujana yako. Ama mimi nitaolewa nilipokuwa nikisha kuwa mzee. Wengine wanasema oh, Mungu atanibariki hata wakati wa jioni. Mimi ninakataa kubarikiwa wakati wa jioni. Mimi nataka kubarikiwa wakati ya asubuhi.
Amen.
Kwa sababu baraka nikiipata na mimi nakufa haijanisaidia. Heri nipate baraka na ni enjoy, nifurahie hiyo baraka, nipate kuishi na kushukuru Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kuna watu wale walipewa ahadi na Mungu, lakini hawakuwahi kupata zile ahadi. Hawakuwahi kufurahia ahadi Mungu aliwapa. Wengine waliona ahadi ziki kwa mbali na kisha wakafa bila kuzipata. Mungu sio Mungu muongo. Mungu ni Mungu wa kweli. Mungu hakukuambia mimi nitakubariki kwa wafu. Biblia inasema Mungu ni wa Mungu wa wale walio na uhai, si Mungu wa waliokufa. Mungu hata kuchungia baraka kupatie kwa kaburi. Ndani ya kaburi sihitaji gari. Ndani ya kaburi sihitaji nyumba. Ndani ya kaburi sihitaji pesa. Ndani ya kaburi sihitaji mavazi. Hiyo ni maisha ingine sasa. Ama namna gani? Unahitaji hizo vitu wakati uko mzima ili upate kufurahia hizo vitu. Na kama havikuji, iko kosa gani? Yeye anatuambia hapa, kama ninyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu mzuri, mara ngapi Mungu ambaye ni mtakatifu ataleta vitu vizuri kwa wale wanaompenda? Manake Yesu hapa, hii maandishi ukitazama iko na guarantee, iko na assurance, iko na hakikisho, iko na uthabiti, iko na muhuri ya Mungu ya kwamba mkiomba nitawapa.
Yes. Amen.
Wewe uniambie, ni mama gani, ni baba gani, mtoto yako anapokuja ili umupe kitu lazima apike magoti, lazima aanze kulia, lazima aanze kujivuta kwa mavumbi ili wewe umupatie? Wewe ni baba mzuri ama wewe ni mama mzuri? Mimi nikikutembelea kwako Bishop Muna, tunakaa na wewe kwa sitting room tukiongea, naona mtoto wako anaingia pale, anapiga magoti, anaanza kulia, anaanza kujivuruta kwa mavumbi. Daddy, unipatie kwa mkate. Daddy, unipatie kwa mkate. Daddy, si chakula mkate kuanzia asubuhi. Si mimi nitaona huyu mzee ni mbaya ama namna gani? Nitajiuliza, mbona mtoto yake aanze kulia namna hii, analilia mkate? Maana yake wewe mzee hauna nguvu ya kununua mkate. Na kama uko na nguvu ya kumpatia mtoto mkate, mbona alie aomboleze katika viwango kama hii ili apate mkate? Kuna kitu hapa ambacho hatukielewi. Na hiyo ndio Roho Mtakatifu anapenda kufunua siku ya jioni ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja mtu mmoja akatoka mahali panaitwa Tasia. Tasia ni mahali kuna kanisa ya huyu Pastor John. Alikuwa na watoto wawili na mke mzee, angari mzee wa kijana 35 to 40. Wakati anaona kazi, alipoteza kazi, hakuna pesa kwa nyumba, hakuna chakula, hakuna chochote. Alikuwa na rafiki yake mahali inaitwa Zimmerman. Zimmerman, wale wanajua Nairobi, kutoka Tasia mpaka Zimmerman kama ni mbali kidogo ni kilomita 20. Sasa hana pesa, anaambia mke wake, anamwaga asubuhi, naenda kwa rafiki yangu kwa fulani, nikifika kule atanipatia hata kitu kidogo, tuje tupate chakula ya watoto. Akatembea kuanzia asubuhi mpaka vile alifika Zimmerman 20 kilometers kwa mguu, bila gari, bila pikipiki, sababu hana chochote. Kufika kwa nyumba ya rafiki yake, anapata kufuli iko pale imefungwa. Rafiki yake amesafiri, ameenda kwao Nyeri kule nyumbani. Anauliza jirani, rafiki yangu fulani yuko wapi? Anambia, aliondoka jana, ameenda Nyeri. Anasema atakuja Baada ya siku 3. Hey. Sasa huyu ndugu anaanza kufikiria sasa. Anaangalia jirani ni mumama. Anafikiria niulize huyu mama kunipa nauli. Anaaibika, kiburi ya mwanaume. Anasema siwezi kuomba huyu mama. Wacha nirudie tena. Akaanza safari kutoka Zimmerman iko narudia wapi? Tasia. Ingine kilomita ngapi? 20, bila chakula. Ni maji tu aliomba njiani. Anaanza kurudi tena. Wakati kuna rudia kwa nyumba yake, anafika, anapata mama na watoto wamekaa nje. Ndani ya nyumba iko giza kwa sababu hana pesa ya kulipa electricity. So watoto wako nje wamekaa na mama yao pamoja kwa giza. Yeye anafika, watoto kumuona wanasimama, daddy, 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 wanakuja mbio wanamkumbatia. Ndani ya roho yao wanasema shujaa wetu ameingia, kiboko yao amefika, leo tunaweza kupata chakula, baba amefika. Kumbe baba ndani ya pocket hakuna kitu. Alienda Zimmerman anarudi bila chochote. So watoto wanakuja wanampokea, mama anasimama, hey, karibu mzee, akijua kwamba at least nitaweza kukimbia, ingawa ni usiku lakini ingali mapema kidogo nipate kitu watoto watakula. Anaona mzee anaingia, mzee kuona watoto wanampokea, roho ikavunjika sana. Akaingia ndani ya room, akakamata kamba, akafunga juu ya nyumba yake, akasema lazima nife. Haleluya. Huyu ndio mtu mtenda dhambi, mwanaume mtenda dhambi, mtu muovu, anatembea 40 kilometers per day katika uovu yake. Anasema lazima watoto wangu wapate chakula. 40 kilometers. Kama mtu muovu anaweza kujitolea viwango hivi mpaka anaenda huko mbali 40 kilometers akitembea na mguu, ndani ya roho anafikiria, mimi nikipata urafiki yangu hakika sitakosa mkate, watoto wangu watapata chakula. Anaporudi watoto wanamkumbatia, hakuna kitu, anasema heri nife kuliko kuona watoto wangu namna hii. Sasa swali ni hii, kama mtu mtenda dhambi, mtu muovu, vile maandiko inasema, na mimi sikuandika Biblia, hapana kusema Tengu Yoka aliandika Biblia, mimi sikuandika Biblia, Yesu ndio amesema hapa, kama ninyi walio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, je, baba yenu ambaye ni mtakatifu ule mbinguni atapatia watu vitu vizuri wale wanaomuitisha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It means kulingana na Yesu vile kwa anasema pale, ni hakika kwamba tukija mbele ya Mungu atatupatia, tukimuomba atatupatia.
Yes. Amen.
Lakini ni nini nafanya tunaomba hatupate? Ni nini nafanyaka mtu anaomba mpaka anachoka? Hiyo ndio mambo anataka kuongea, 3 dimensions on how to receive, ama viwango, si viwango tatu ambayo ya kupokea kutoka kwa Mungu.
Ni viwango vitatu vya kupokea.
Haleluya. Na tayari tumeisoma. Yesu anasema katika Mathayo 7:7, anasema mfanye nini? Ombeni mtafanya nini?
Mtapewa, mtaona,
Tafuteni na bisheni mlango mtafunguliwa.
mtafunguliwa.
3 dimensions. Unajua vile tuko tunaishi hapa, maisha yetu iko tofauti. Maisha yetu haiko namna moja. Tuko na maisha tofauti. Kuna watu wengine, kama unasikia mfano Biblia inasema kuomba. Hii kuomba ni kama mfano. Hii tunaweza kuita level 1 ama kiwango cha kwanza, dimension ya kwanza ya kuomba. Mtu anaenda mbele ya Mungu asema, Bwana nakushukuru, kuanzia asubuhi nimetembea vyema mpaka jioni nimerudi kwa nyumba yangu, nataka kwenda kwa kitanda. Bwana asante kwa ulinzi, ninakutukuza na kubariki, nipe usingizi wa ushindi mpaka kesho. Si ameomba? Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni maombi. Maanake hiyo ni dimension ya kwanza. Unaweza kuwa na chakula kwa meza, Bwana tunatakasa chakula, asante kutupatia chakula, tunashukuru, tuipokee na shukrani, mnakula. Hiyo ni dimension ya kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh Bwana, tunaenda kuhubiri Arusha, tembea nasi, tupe safari ya ushindi. Tunakuja, tunafika hapa kwa amani na tunaanza kuhubiri. Tunamwambia Mungu nini? Asante. Hiyo ni dimension ya kwanza ambayo ni dimension iko rahisi sana ya kuomba na kupokea. Bwana asifiwe.
Kisha huyu ni Yesu yuko anaongea, sio mwanafunzi, sio mtume Petro ama Paulo. Dimension ya pili anasema tafuta. Dimension ya kutafuta manake kuna vitu vimefichwa, kuna vitu vimewekwa mbali na wewe, kuna vitu umenyang'anywa. Haleluya. Unaweza kuona mfano, kulikuwa mji wa Kalemi siku moja. Nilikuwa ni ngari mhubiri, lakini walikuwa hawaja ni release kukwenda kama vile pastor. Nilikuwa tuko wahubiri wengi, lakini tulikuwa na pastor wetu mkubwa ambaye alikuwa anaongoza kanisa. Tulikuwa tunaita kwa Kifaransa huko tunasema pasteur sous regional. Maana yake ni kama vile pastor wa district kwa mkubwa. So sisi tuko pale tunatumika chini yake Kalemi. Siku moja akawa ameenda Lubumbashi huko mji mkubwa kupeleka ripoti. Sasa sisi tunabaki tuko na ibada ya Wednesday. Sasa tunaanza ibada. Katika ile ibada mama dada moja alikuwa pale, msichana lakini amekuwa 30 plus. Anaanza kumanifest, kudhihirisha ama kuonyesha iko na pepo. Anaanguka chini, anaanza kujiviringisha, tunamkamata, seleta hii hapa, tunaleta mbele. Tunaanza kumwombea. Tunaanza kumwombea, pepo ile ilikuwa ndani yake inaanza kutuongelesha. Tunasema wewe ni nani uko unaongea? Na wakati anaongea yeye ni mwanamke, lakini sauti iko naongea ni ya mwanaume. Mpaka unasikia mwili nywele inatembea, hata kama uko na Roho Mtakatifu. Unasikia nywele inatembea, unashindwa, huyu ni mwanamke, mbona huyu ni mwanaume anaongea ndani yake? Na ni dada tunajua. Tunasema wewe ni nani uko ndani ya huyu mwanamke? Anasema mimi ni fulani, anataja jina yake. Kisha anasema hivi, anasema huwa na nilikutana huyu dada akiwa mdogo kando ya bahari, alikuwa anapita anauza vitu kando ya bahari ya Tanganyika. Na ye ule pepo akamuona, akamfuata na akasema nilimpenda na nikamuoa, huyu ni mke yangu. So kila siku natembea naye, akija hapa church nabaki hapo nje, kulikuwa mti fulani hapo nje, anasema hapo njoo, yeye anabaki akimungoja dada anaingia church. Na kisha church kumalizika ibada, yeye akitoka yana mkamata, si wanaenda nyumbani. Manake hakuna mtu anajua. Dada hawezi olewa. Marafiki zote wanapata ndoa, yeye anaendelea tu. Kumbe kuna kitu katika maisha yake. Manake mtu akijaribu kufikiria kumuoa, ule ibilisi ule anapika ule mtu. Pika anafukuza mbali kabisa. Hapendi yeye aolewe. Bwana asifiwe. Sasa njoo nasikia anasema tafuta. Maanake ni kama ndoa yake, ni kama mume wake ule wa kumuoa amefungwa kamba akawekwa mahali pa fulani, kama ni kwa msitu, kama ni wapi, ama akavalishwa kitambaa kwa uso yake, hawezi kumlocate ama kuona ule dada kwenye iko. So anabakia hivi. Biblia inasema tafuta. Bwana asifiwe. Ukisikia neno tafuta, maana kuna vitu vimejificha. Kanisa iko na shida leo kwa sababu kanisa wamekataa mafundisho. Kanisa wanapenda kupiga kelele kwa kanisa, kufanya mayowe, hiyo ndio wanapenda na hawajui kitu. Kwa sababu ukianza kuwafundisha wanapata magonjwa ya kuwashawasha. Si ni vile? Hawapendi kukaa chini, kutulia, kujifundisha, kujua neno la Mungu. Sema tafuta, we utapata. Biblia inatuambia habari ya huyu Mwethiopia aliyekuwa anaitwa Toashi, Eunuch. Eunuch manake ni mtu wakati angali mdogo kijana, kama yeye ni mtumwa ama ni mtoto ya mtumwa. Sasa ule bwana mdosi ambaye hao watumwa ni wake, watumwa zamani walikuwa wanawaona ni kama mali ya mtu. Manake mimi ni huyu akiwa mtumwa yangu, huyu ni mali yangu mimi. Sitamuona kama mwanadamu, ninamuona kama kitu. Mnifuata vizuri? Huyu akioa mke, sawa yeye ni mtumwa yangu, mke wake ni mali yangu. Akizaa watoto, watoto wake ni mali yangu, kwa sababu yeye ni mtumwa yangu. Sasa wale watoto wale, anaweza kuangalia wale, kama kuna wale wanaonekana kuna nguvu, anakamata huyu, wanamfanya castration. Kucastrate ni nini? Wanamuhasi. Ha? Kuhasi. Hiyo ni Kiswahili ama ni kuhasi? Wow, that is powerful. Wanamuhasi.
Maanake wanaondoa mambo ya mwanaume. Si mnaelewa hiyo lugha? So sasa anakomea, anavimba vimba, anafurafura, isn't it? Ili wamtumie, especially wafalme walikuwa wanaoa wanawake wengi. Na sasa kusudi ya kulinda hawa wanawake walikuwa wanakamata watu kama wale matowashi, wanaume ambao walioharibiwa, wanaweka pale kulinda wale wanawake. Ukisoma kitabu ya Esther utasikia kwamba Esther na wale wanawake wote walikuwa wamekusanywa pale Susa, walikuwa wanalindwa na matowashi, kwa sababu mfalme aliamini towashi hawezi kumuibia sababu ameharibiwa. Lakini walikuwa wanajua nikiajili mwanaume ambaye yuko na nguvu, mwanaume ambaye ni mzima, anaanza kuingiza mkono kwa kikapu. So walikuwa wana haya wale matowashi. Mumeelewa? Mimi sikuandika Biblia na niko natumia lugha mzuri sana ili watu waelewe kile kitu kinatendeka hapa. Biblia inaongea kuhusu huyu mtu katika kitabu ya Matendo ya Mitume sura 8, chapter 8. Can I continue? Niendelee? Asante. Mbona fungua hii maji tuone. Mungu akubariki mara mbili. Sasa sikiliza. Wakati ile sasa ule walikuwa wanafanya vile matowashi, Biblia inatuambia habari ya towashi mmoja ambaye alikuwa anatumikia malkia wa Ethiopia. Kazi ya towashi ilikuwa ni nini? Kazi ya towashi ilikuwa ni kutandika kitanda ya mfalme ama ya malkia ama ya mabibi wa mfalme. Kazi ya towashi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba makucha ya malkia imekatwa vizuri, imepakwa rangi, mwili ya malkia ama mke wa mfalme imepakwa mafuta vizuri, ametunzwa. Matowashi walikuwa hata wanawaogesha. Unanifuata vizuri? Ile ndio ilikuwa kazi yao. Walikuwa wanafanya makazi pia nyingine kama ya ofisi, matowashi walikuwa wanafanya. Ukikuja kuona mfalme kwanza unaona matowashi. Waliaminia matowashi sana kwa sababu towashi hana ambition. Hana ambition maana yake hana ambition ni nini? Hana tamaa, hana tumaini ya kesho. Anaishi kwa bure. Maana yake maisha yake haina lengo, hana shabaha, hana sababu. Unaona sasa? So walikuwa wanapenda watu kama wale wanawatumikia. Biblia inaongea habari ya towashi moja katika Matendo sura ya 8. Huyu towashi ambaye alikuwa mtu analinda hazina ya malkia wa Ethiopia alisafiri kilomita 100 na 500, 1500. Hiyo 1500 kutoka Ethiopia mpaka wapi? Jerusalem. Biblia inasema alikuwa anaenda huko. Alikuwa anaenda kutafuta nini? Alikuwa na maswali katika maisha yake. Kuna vitu hakuweza kuelewa. Mbona mimi nikazaliwa nikawa towashi? Mbona ni mimi tu nikafanyika towashi? Mbona sio watu wengine? Mbona ni mimi tu? Mbona ninaishi bila sababu? Mbona naishi bila future? Ninaishi bila kesho yake. Siku nitakufa sitaacha kitu duniani. Jina yangu itapotea duniani kwa sababu sina mtoto. So alikuwa anajiuliza maswali mengi sana, kwa sababu wakati mtu ni towashi, unaishi ndani ya utupu, unaishi ndani ya zero. Maisha yako inaandika zero. Ukifikiria unafika kumwisho ni zero tu. Hakuna mahali unatoka, hakuna mahali inaenda. Manake wewe unaishi kwa ajili ya mtu mwingine, unaishia watu wengine. You are life to serve others. Life yako mwenyewe umenyang'anywa. Sasa wewe unaishi tu kwa ajili ya furaha ya wengine. Wengine wakifurahi ndio maisha yako. Wewe peke hauna maisha yako, hauna ushuhuda, hauna chochote. So akatembea hiyo safari mrefu, safari ya jangwa, mahali kulikuwa wauaji, bandit, watu wabaya ambao walikuwa wanashika watu na kuwapora mali zao na kuwanyang'anya vitu na kuwatesa. Wengine wanauawa huko jangwani. Yeye akapita hiyo safari kilomita 1500 akitafuta kujua, mbona mateso namna hii, maisha yangu iko namna gani, mbona nikakuwa towashi? Mungu, kwa sababu ya nini mimi? Waingereza wanasema why me oh God. So akaenda mpaka akafika wapi? Jerusalem. Alipofika Jerusalem akasema hapa nitapata jibu. Akaenda aingie kanisani, kule atapata jibu. Kwa mlango wakamsimamisha, wakasema wewe ni towashi, Towashi haingi yake ndani ya kanisa. Mahali watakatifu wanakusanyika, mahali watu wa Mungu wanaabudu, towashi hana ruhusa, hawezi ingia katika presence ya Mungu. Na ni sheria iliandikwa namna hiyo. So huyu bwana akajipata hata hawezi kuingia kwa kanisa, na eko na maswali chungu nzima kwa ajili ya maisha yake. Na hiyo maswali jibu atapata kutoka wapi? Kuingia kanisa amefukuzwa, amekataliwa. So huyu mtu alipokuwa anatembea katika barabara hiyo street ya Jerusalem, akaenda kupata mtu iko nauza vitabu, akanunua kitabu ambayo ilikuwa ya Nabii Isaya. So kisha kununua hiyo kitabu akasema basi wacha nirudi kwangu nyumbani. Akarudi akiwa disappointed, bila jibu yoyote hiyo. Ndio maana katika hiyo safari akaanza kurudi kilomita nyingine 1500. Hiyo ni kilomita 3000 bila kuwa amepata jibu. Akiwa njiani tena hapo jangwani anaenda, Mungu akamwambia Philip, akasema fuata barabara ambayo inaelekea jangwani. Philip akasema mbona nitaenda jangwani? Akasema kuna mtu huko yuko na maswali, kuna mtu pale ameteseka sana, mimi ninakutuma umupatie jibu ya matatizo yake. Sasa Philip akaenda hiyo barabara, kufika pale akamuona huyu towashi alikuwa yuko anasoma. Wewe umewahi kuona mtu yuko anasoma kwa sauti kubwa? Umewahi kuona mtu anatembea barabara anajisemea? Umewahi kuona hiyo? Mtu yuko njiani yuko anajisemea, ni kama yuko anagombana na mtu, kumbe yuko peke yake. Ukimwangalia unamstua, hey, anasuka, hata wengine anaweza kugongwa hata na gari. Manake mambo iko mingi, iko too much, imepita viwango. Sasa mpaka anaanza kujiongelesha kama ndo wazimu kwa barabara. Huyu pia alikuwa anasoma, in the sense that ingawa Philip alikuwa kule mbali, alikuwa akisikia mtu anasoma. Malaika akamwambia songea hiyo gari, na yeye akasongea hiyo gari. Wakati mwingine tunaona watu wako na magari, kumbe wako na shida sana. Wengine hawalali ndani ya nyumba, lakini wanaendesha gari. Wengine usiku ikifika namna hii wanaanza kulia, mbona usiku imekuja? Mchana tu ingeliendelea. Sasa wanajua usiku ni ya mateso, hawatakuwa na usingizi. Na wengine pia mchana ikifika wanaanza kushikulia, Mungu mbona tena kukakucha leo? Nilifikiri usiku itakuwa mrefu sana, lakini Mungu usiku imekucha tena. Maanake watu wanateseka sana. Huwezi kujua mambo watu wanapitia mpaka ukae ama uongee na wao. Watu wanatesa sana. Mungu akasema karibia hiyo gari. Ndio maana mimi naongea na wale watu ambao wanahubiri habari njema. Wakati unaenda kuhubiri habari njema, hapana kutazama mtu vile amevalia, hapana kutazama nyumba mtu anaishi, hapana kutazama gari ile mtu anatembea nayo. Filipo hakuangalia gari, Filipo hakuangalia cheo, aliangalia maandiko. Akamwambia, je, wewe unayaelewa ile ambayo unasoma? Unajua inasema nini? Unajua maana yake? Akasema sijui. Tajuaje kama hakuna mtu ya kunisaidia? So akamwalika kwa gari, akapanda na yeye, akaanza kumfasiria habari ya Yesu. Yesu ambaye maisha yake ilinyang'anywa. So yeye wakati towashi anaanza kuona, anasema huyu mtu alikataliwa na wanadamu. Huyu mtu aliyekataliwa ni nani? Sababu hata mimi nilikataliwa. Angalia vile wamenitendea, wakanifanya kuwa towashi. Na Biblia inasema ule mtu kizazi yake ni nani atawafariji? Manake anakufa bila mtoto, bila uzao. Towashi akajiuliza, hata mimi nitakufa bila uzao. Akaona mambo yake, shida zake zina fit, zinaingiana kabisa kabisa na yule mtu alikuwa anasoma pale katika kitabu ya Isaya. Kisha akaambia Filipo, huyu mtu ni nani? Unisaidie. Huyu mambo ya huyu mtu na yangu inafanana. Shida ya huyu mtu ndio ile mimi niko napitia. Yeye akaanza kumupa habari ya Yesu Kristo. Na kwa mara ya kwanza towashi akacheka. Kwa mara ya kwanza towashi akafurahi. Towashi akasema basi kama ni vile mimi sinibatizwe. Na bakashuka akabatizwa. Biblia inasema walipotoka kwa maji Mungu akamchukua Filipo. Na maandiko inasema towashi akaendelea na safari kwa furaha.
Amen.
Alikuja na huzuni, anarudi na furaha.
Yes.
Tafuta na utapata. Kuna vitu vingine naficha mbali, tafuta na utapata.
Amen.
Mungu hana haja na kanisa ya watu waregevu, watu wadhaifu, watu ya kulialia, watu wanyonge, Watu ambao wanaona ni kama maisha imeisha, maisha iko. Mungu anataka mashujaa.
Yes.
Mungu anataka watu ya nguvu, wanawake na wanaume wa nguvu kabisa, ambao wanaweza kusimama kuangalia shetani kwa macho, wanamwambia enough is enough.
Amen. Yes.
Ama namna gani? Wale ndio watu Mungu anataka, sio watu kusema oh, mimi nimeonewa. Ukisema umeonewa, nani atakusaidia? Simama kama shujaa. Yesu anasema nitajenga kanisa, kanisa la nguvu, milango ya kuzimu na mapepo hawatakuwa na uwezo juu ya kanisa.
Yes. Amen.
Kuna wakati fulani nilikuwa nafanya huduma, huduma yangu kanisa haikui, kanisa haipanuki, mimi nahangaika, mimi nateseka. Wakati mwingine usiku mimi naamuka, naamsha mke wangu, namwambia what's wrong with me? Look at me, look at me, look at me. Maybe mimi sijui wewe unanijua kuliko mimi mwenyewe. Uniambie ni nini mbaya umeona kwangu, niambie nibadilike, niambie nigeuke. Ananiambia hapana, hakuna kitu. Sasa ni kitu gani? Nilienda mahali panaitwa Butembo. Nilikaa hapo mwaka mzima. Niliomba Mungu. Mimi nalala chini kwa mkeka, baridi ikaingia kwa mwili mpaka ikaingia kwa spinal cord. Baridi ya nguvu sana mwaka mzima. Siku moja katika hiyo maombi nikaona Bwana akashuka, akakamata vifunguo nyingi namna hii. Imeandikwa hii ni vifunguo ya mataifa ya ulimwengu. Mungu akanipatia, sema kamata, nimekupa, kuanzia leo dunia ni yako.
Amen.
Nilipochukua hiyo vifunguo, kuanzia siku hiyo na wakati ule, maisha yangu ikabadilika, huduma yangu ikabadilika mpaka siku ya leo.
Amen.
Hakuna mahali chini ya mbingu hii Mungu aliumba mimi siwezi ingia. Hakuna mahali nimesema nipatie visa nikanyimwa. Mimi huenda wakati mwingine Europe, unasikia mzungu anakuambia kaa hapa, nimefanya visa yako sahihi, nataka uende nayo sahihi. Can you imagine? Pale kusema nenda utarudia itakuja, kaa hapa niandika, anakaa yuko na niandika. Unataka kwenda siku gani? Mimi namwambia, anaandika. Na ungependa muda gani? Mimi namwambia. Ungependa multiple ama single? Anasema multiple, anaandika. Anamaliza ananipatia. Natoka naenda. Maana kile hakuna. Ukifika Kenya utapata kiwanja niko nayo ya kanisa. Muna wewe umeona hiyo kiwanja. Acres and acres and acres. Nimejenga mpaka shule ya gorofa hapo. Ukifika hapo uone hautaamini. Watu wananiuliza, na wewe hii kiwanja ulipata namna gani? Mimi nilipewa ifunguo ya ulimwengu.
Amen.
Mungu alinipa dunia.
Yes.
Tafuta na wewe utapata. Hapana kuwa mregevu. Jua kwamba Mungu ni mwaminifu.
Yes.
Anasema ukiomba atakupatia.
Amen.
Tuko na hakika ndani ya Yesu kwamba Yesu hawezi kutudanganya.
Yes.
Tukiomba kwake tuko na tumaini. Huyu ni Mungu mwaminifu, Mungu wa kuhubiri, Mungu wa kutangaza kwa mataifa, Mungu wa kuita na anaitika. Ndio huyu tunashuhudia.
Yes.
Lakini lazima sasa tuwe watu ambao ukisha kujua hiki ni haki yako, isimamie pale mpaka utaipata, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kuna vitu tunapata kwa maombi ya kawaida, kuna vitu tunapata kwa kutafuta.
Yes.
Level ya tatu nimalizie pale. Inasema bisha na utafunguliwa. Bisha na utafunguliwa maana yake kuna mtu fulani ambaye yuko na kifunguo. Wewe hauna hiyo kifunguo. Sasa unabisha ili mtu fulani akufungulie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vingine unapata kanisa haielewi. Kuna mapepo zingine ambayo haiko level yako. Lazima ukimbilie kwa mchungaji wako. Inasikiliza tu ma apostles, ma bishops, ma pastors. Sawa ni wale mapepo wa vigogo wakubwa, wazee, kuna mandevu. Wewe ukienda pale katika jina la Yesu imeandikwa, yana kuangalia. Lakini babako akifika pale anasema Bwana ulinipaka mafuta, Bwana uliniita, Bwana ulinituma. Mara moja shetani anababaika. Do you get that? Nataka niwapatie mfano. Katika nchi ya Yopa kulikuwa huyu mama alikuwa anaitwa Tabita. Tabita akagonjeka akafa. Kisha kufa wakampeleka chumba cha juu. Wajane wakajazana hapo. Ukisoma maandiko inasema wajane ni watu watakatifu. Sema amen.
Amen.
Wajane ni wanani? Ni watakatifu.
Ni wajane ni watu Mungu anasikia. Biblia inasema Mungu ni mume wa wajane ama namna gani? So wale watu wajane, ingawa Mungu ni mume wao, vile Biblia inasema, angana na utakatifu yao, waliombea Tabitha, hakuna hata ishara ya uponyaji ama uzima ama chochote, mpaka walichoka. Mungu akawasaidia kuelewa mambo. Wakasikia habari Peter iko mahali fulani, wakatuma kwenda ita Peter. Peter alipokuja akasema wajane tokeni kwa room. Wakatoka, akabaki mwenyewe. Akasema Tabitha amuka. Tabitha akaamuka na akafufuka. Bwana asifiwe. Funguo. Kuna vitu lazima ufunguliwe. Biblia inatuambia habari ya mwanamke wa Shunemu ambaye alikuwa na utajiri na vitu, lakini hawezi kupata mtoto. Alikuwa mtu ameokoka na alikuwa mtu wa revelation, mama mzuri. Angemwangalia Elisha akamwambia mume wake, huyu ni mtakatifu wa Mungu. Sababu alikuwa mtu iko na ufunuo. Angeona benye wengine hawakuweza kuona. Pamoja na hiyo yote na ufunuo yake na vyote vyake, kuna vitu hangeweza kupata, hangeweza kuaccess. Kuna milango hangeweza kufungua mpaka wale wakubwa wafungue milango. Bwana asifiwe. Yesu anamwambia Peter, na kupatia funguo ya nini? Ya ufalme. Kile utafunga kitafanya nini? Na kile utafungua kita. Hallelujah. So kuna vitu ingine wewe uweza kuomba sana hauvioni. Lazima tuelewe hiyo dimension zote. Kuna vitu vinapatikana tu katika mikono ya watumishi wa Mungu. Wewe kama unazara wako watumishi wa Mungu, kazi yako ni kutukana wako pastor, wako baba, kila siku unamtukana, unatembea naye, mbeba kwa roho, unaongea vibaya, njoo unamwona kama rafiki, wewe kusengenya, hauna heshima. Ndugu, kuna vitu hutawahi kupata kwa hii dunia. Kuna mambo hautawahi kuaccess katika hii maisha kwa sababu watumishi wa Mungu wako na kifunguo. Njoo unasikia unabii inatolewa siku ya Jehoshaphat. Unabii Mungu anaongea. Anasema mkimwamini Mungu mtakuwa established. Lakini mkiamini watumishi wa Mungu mtapata maendeleo, mtaprosper, mtafanikiwa. Manake Mungu anajua hivyo. Mambo iko namna hiyo. So kuna vitu hatuwezi kuaccess mpaka ule kona kifunguo apate kufungua. Njoo tutapata hiyo access. Njoo unaona wakati Elisha aliingia hapo kwa ule mama, siku moja akasema umulete ule mama. Alipokuja, nikupatie nini? Nikiseme kwa mfalme, aseme mfalme tunajuana. Nikupe nini? Utajiri niko nayo. Shamba niko nao, wafanya kazi niko nao. Okay, tumupe nini huyu mama? Okay, nenda. Gehazi akamwambia unajua nini? Hana mtoto. Tokea tufike hapa sijaona mtoto hapo kwa hii boma. Mama kuja hapa. Uko na mtoto? Hapana, sina. Basi nina kifunguo. Mwaka ujao wakati kama huu utakuwa na mtoto. Sio hata ya kung'ang'ana, sio hata ya vita, sio hata ya magomvi, ni kifunguo. Njoo unasema bisha utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. So tukitembea katika hizi three dimensions ama hii dimensions, viwango hivi vitatu na kuvielewa vile njoo Mungu ana operate, vile njoo Mungu anafanya nini? Ana operate. Tunapoelewa hizi vitu, maana yake huwezi kutembea katika hii mambo matatu na ukose maombi ya kawaida, maombi ya kutafuta ile vitu ibilisi ameficha, ile mambo ibilisi ameiba, anaiweka mbali na wewe. Ukitafuta utaipata. Vile nilitafuta katika maombi, nikalia, nikalala chini, katafuta Mungu. Niliwaambia ushuhuda hapa ya kijana yangu Pastor Ola Bishop anamjua, vile waliweka kwa sufuria kubwa, wana imejazwa na maji, wameifunika Bishop Olam, wakampeleka katika forest, katika misitu ya wachawi. Nikapata wamama wazee wamemzunguka kijana, wanataka wakule, ni kama wanage kuku na mbuzi. Huyu njoo anataka kukula, mtoto wa mtumishi wa Mungu. Mungu akanibeba katika roho, akanipeleka hapo, nikasimama katika msitu, nikawaona. Mambo iko nafanyika. Mungu sio tu wakale kwa kiwango umejua. Kuna viwango na viwango. Nasema kuna viwango na viwango.
Amen.
Na leo ninapenda kuomba kwamba Mungu akuinue viwango.
Amen.
Kwamba kile kilifichwa kifichuliwe leo, kirudi kwao kwa jina la Yesu. Kwamba kile shetani alikuwa anataka kuharibu Mungu akinyang'anye kwa midomo yake katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mtoto wa Mungu, hautakufa katika aibu. Wewe ni mtoto wa Mungu, mateso haitakuwa milele.
Amen.
Wakati ya kilio kumalizika ni sasa, sio kesho, katika jina la Yesu.
Amen.
Matope ulipakwa kwa uso, leo unaoshwa na damu ya Yesu.
Amen.
Chochote ibilisi alikuibia, leo unarudishiwa.
Amen.
Mungu wa Biblia yuko hai.
Amen.
Mungu wa Biblia hajabadilika. Ile kazi alifanya siku za Biblia, hata leo anafanya tena.
Yes.
Ningependa tusimame kwa miguu yetu. Napenda tusimame kwa miguu yetu. Tuko hapa na mitume. Tuko na Bishop Muna iko hapa. Tuko na Apostle Bishop Olam iko hapa. Mimi mwenyewe niko hapa. Watumishi wa Mungu wengi wako hapa. Mhubiri mtumishi wa Mungu yuko hapa na wengine wengi wako hapa. Hii ni mchanganyiko ya upako. Haleluya. Mchanganyiko ya nini? Ya upako. Kwamba shetani ule amekuikalia siku mingi, ile muda wake wa kukaa katika maisha yako imekwisha. Leo tunakuja kubomoa chochote, kila msingi ambaye ibilisi alijenga ndani ya maisha yako. Napenda funga macho yako na inua mikono yako juu. Tunafika wakati sasa napenda kuomba Mungu kwa ajili ya mahitaji iko ndani ya nyumba hii. Mahitaji ya kila mtu hapa. Nimeona Mungu akifungua tumbo za tasa. Nimeona Mungu akiponya wenda wazimu. Kuna siku moja tulikuwa mahali inaitwa Nyunzu, kukawa mama mmoja ametokea upande wa Manyema. Mama ule alikuwa na mizimu, mapepo ya makaburi ilikuwa juu ya maisha yake, iko na mfata, ikaribu kichwa chake, akawa amechanganyikiwa. Hiyo jioni hiyo tukakutana na yeye. Nilipoweka mkono juu ya kichwa huyu mama, nikasikia ni kama kuna shimo imetoboka katikati ya kichwa chake, na nikasikia ni kama kuna compressor ama generator inatoa hewa kutoka juu ya kichwa chake, na nikasikia katika ile kichwa kunatoka perfume kali sana inaingia kwa mapua yangu. Nikasema hii ni kitu gani sasa? Wale watu nilikuwa nao pale vijana waliposikia harufu ya perfume wakatoroka, wakaniwacha peke yangu. Nikabaki hapo, kapambana na ule pepo, na ule mama akakuwa free. Kesho yake tukambatiza. Leo anasema Yesu ni Bwana. Hakuna shida ambayo iko beyond ama zaidi ya huyu Mungu wa milele. Ningependa useme nyuma ya mimi. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Leo ni siku yangu.
Leo ni siku yangu.
Shetani yatosha.
Shetani yatosha.
Magonjwa yatosha.
Magonjwa yatosha.
Sikutaki tena.
Sikutaki tena.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Leo ni siku yangu ya uponyaji.
Leo ni siku yangu ya uponyaji.
Yesu alisema, mimi nitapokea chochote nitaomba, mimi nitapata.
Yesu alisema, mimi nitapokea chochote nitaomba, mimi nitapata.
Leo ninakuja na dimensions tatu ya maombi, viwango vyote vitatu.
Leo ninakuja na dimension tatu ya maombi, viwango vyote vitatu.
Mimi nitaomba leo, nitatafuta na leo nitabisha.
Mimi nitaomba leo, nitatafuta na leo nitabisha.
Hapa kuna manabii, hapa kuna mitume, hapa kuna maaskofu.
Hapa kuna manabii, hapa kuna mitume, hapa kuna maaskofu.
Sitarudi kamwe vile nilivyokuja.
Sitarudi kamwe vile nilivyokuja.
Leo tumekuja kubomoa ngome ya shetani katika jina la Yesu.
Leo tumekuja kukomboa ngome ya shetani katika jina la Yesu.
Sasa sikiliza, wewe unajua maisha yako, unajua ni area gani unafinywa, na sasa minyororo imeanza kuvunjika, imeanza kukatika, imeanza kuanguka chini, watu wameanza kufunguliwa, ukombozi umeanzishwa. Yesu ameanza msako ya kufichua na kufukuza kila roho mchafu, kila magonjwa zinahama katika jina la Yesu. Ongea na Bwana sasa, mwambie shida yako. Hiyo shida inakutesa ni shida gani? Lile jambo limekuvamia ni jambo gani? Ile kitu imekuikalia ni kitu gani? Leo ni siku yako ya uponyaji, ya kuona Bwana, ya kuona mkono wake, ya kupokea muujiza, ya kupokea mafanikio.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu.
Endelea kuomba, endelea kujiachia.
Ongea na Bwana Yesu.
Jiachie Bwana atende.
Ongea na Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Ongea na Yesu Kristo.
Hinda raba rika zianda shete totoroboshika.
Katika jina la Yesu. Kila roho wa mwovu shetani na kuamuru kutoka katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila roho wa ibilisi na kuamuru kutoka, nenda mahali pakavu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila roho mchafu na kuamuru kutoka na kuamuru kuhama katika jina la Yesu Kristo.
La Yesu.
Kila roho wa ibilisi na kuamuru kuhama katika jina la Yesu.
Katika jina katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila roho wa uchafu na kuamuru kuhama katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Mateso kwa jina la Yesu.
Kila roho wa vifungo na kuamuru kutoka katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bwana, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uwepo wako, natangaza muujiza, natangaza uponyaji. Wacha wapone, vipofu waone, viwete watembee, wagonjwa wapone, sukari itoroke, presha iondoke katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana tembea, Bwana tembea, Bwana tembea, tembea Yesu Kristo, tembea Bwana, kama siku ya Biblia.
Bwana tembea katika jina la Yesu. Rika barababashika
Bwana tembea, Bwana tembea, Bwana tembea katika jina la Yesu. Bwana tembea katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Yakatabo.
Inarababababasika shenderebebeberianda sikandorobobobobobo.
Jesus, Son of God. Jesus, Son of God.
Hallelujah.
Jesus, Son of God.
Yes. Shika baba baba.
Jesus, Son of God.
Shika baba baba.
Jesus, Son of God. Jesus, Son of God.
Rikondorobobobobo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Thank you, Lord.
Sante Bwana. Sante Yesu. Sante Mfalme. Sante Mwokozi. Sante Baba.
Katika jina la Yesu,
Amen.
pepo tunakung'oa na mizizi.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa ya sukari tunakung'oa na mizizi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Katika jina la Yesu.
Magonjwa ya presha tunakung'oa na mizizi katika jina la Yesu.
Katika jina, kwa jina la Yesu. Yes.
Magonjwa ya moyo tunakung'oa na mizizi katika jina la Yesu.
Katika jina, katika jina la Yes.
Mapepo ya umaskini, wakati wako umekwisha katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Toweka kwa jina la Yesu. Shikarabababababa. Hinaramamas. Hallelujah. Hallelujah.